Bismillahir Rahmanir Rahim. Faslun, hiki ni kigawanyo. Asbabu sujudi sahwi arba'atun, sababu za kusujudu sijdati sahwi ni nne. Faslu hino imewekwa kueleza sajdati sahwi, na sajdati sahwi au sujudu sahwi ni sajida mbili ambazo kwamba huletwa kabla kutoa salamu. Yani mwenye kuswali akishamaliza tahiyatu kabla hajatoa salamu, basi huleta hizi sajida mbili kwa sababu ya moja ya hizi sababu tutazitaja sasa hivi. Na sajda sahwi katika kusujudu ni kama ile sajida ya swala katika mambo yote, mambo ya wajibu na mambo ya sunna, yani zile sharti za sujda na mambo yaliyosuniwa katika sijda kama nini za swala, hata zile adhkar soma zile zile za swala. Wengine sema utasema baada ya zile adhkar za swala utasema subhana man la yanamu wala yashu, yani kutakasika na maovu ile kwamba nini halali wala nini hasahau, yani Mwenyezi Mungu halali wala nini hasahau. Sasa mtu katika sijda sahwi ima aweza kuleta nyiradi zile zile za swala, ima aweza kuleta nyiradi hino. Na imamu wakati kenda sijda sahwi na mtu mwenye kuswali peke yake lazima tinia, na nia yenyewe ataitia moyoni, asitamke. Yani imamu kitakwenda sijda sahwi lazima atinia kwamba yuenda sijda sahwi. Mtu mwenye kuswali peke yake lazima atinia kwenda sijda sahwi. Lakini maamum ikiwa imamu wake atakwenda basi atamfuata bila nini? Bila nia. Na hii sijda sahwi au sujudi sahwi ina sababu nne, ambapo kwamba al-awwal, ya kwanza, tarku ba'dhin, ni kuata baadhi moja, min ab'adhi sala, miongoni mwa zile sunna ambazo kwamba zaitwa ab'adhi sala. Kwa sababu katika swala kuna sunna ambazo kwamba zaitwa ab'adhu sala na kuna sunna ambazo zaitwa hayatu sala. Kuna sunna zaitwa viungo na baadhi ya swala, na kuna sunna ambazo huitwa mapambo ya swala. Na sunna ambazo kwamba ni ab'adhi za swala itakuja fasuli nyingine kuzieleza, ambayo miongoni mwao ni ile tahiyatu ya kwanza na kumswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam katika ile tahiyatu ya kwanza, na fasuli inayofuatia itaeleza inshallah. Sasa mtu akiwata sunna moja ya baadhi miongoni mwa zile sunna za baadhi sala, basi atakuwa amefanya jambo la kusujudu sijda asahau, au baadhi albaadhi, au kuwata baadhi ya baadhi ya ile za swala. Yani kuna kuwata ile baadhi nzima, ile sunna nzima ukaiwata, au ukaiwata nusu yake. Sasa ukiwata yote tahiyatu nzima au ukawata baadhi ya vilma katika tahiyatu, itakuwa nini? Umefanya jambo la kusababisha kusujudu sijda sahwi. Hiyo ndo nini ya kwanza. Wasema asbabu sujudi sahwi, sababu za kusujudu sijda sahwi arbaatu ni nne. Al-awwal, ya kwanza, tarku baadhi, ni kuata baadhi moja, yani sunna moja ya zile abadh, min abadhi sala, miongoni mwa zile abadhi za swala, au baadhi al-baadhi, au baadhi ile baadhi ya swala. Kwa sababu hizi sunna ambazo zinaitwa viungo vya swala au baadhi ya swala hizi, ukiwata nzima ni sunna ukasujudu tasahau, ukata baadhi ya ile moja pia itakuwa nini? Sunna, utaka nini? Ukasujudu tasahau. Athani, ya pili katika sababu za kusujudu tasahau, fi'lu ma, ni kutenda kitendo ambacho yubtilu amduhu, hubatilisha kusudi yake. Yaani ukifanya kwa kusudi swala itabatilika, swala itaharibika. Kama umerukuu mara pili kusudi, umerukuu mara kwanza ukaitadili, kisha ukarukuu tena mara pili kusudi, swala batilika. Lakini ukifanya kusahau swala haibatiliki. Sasa ukafanya kitendo ambacho kwamba leo utakifanya kusudi huvunja swala, lakini ukifanya kwa kusahau haivunji swala, basi utakuwa umefanya jambo la kunini? Kusujudu sahau. Fi'lu ma ni kutenda kitendo ambacho kwamba yubtilu amduhu, hutangua, huharibu, hubatilisha kusudi yake, wala yubtilu sahwu, wala haitangui kusahau kwake. Yani ukifanya kwa kusudi swala itaharibika, swala itabatilika. Ukifanya kusahau swala haibatiliki. Sasa itakuwa ni sababu ya kwenda sijda sahau idha fa'alahu nasiya, wakati anapoifanya kwa kusahau. Yani kitendo ambacho kwamba ukikifanya kwa kusudi swala itabatilika, Ukifanya kwa kusahau swala ibatiliki. Wakati ukifanya kwa kusahau basi ni sunna uende sijda sahau. Lao utakifanya kusudi hakuna swala, hata kuna kusahau ile swala yenyewe itakuwa nini? Hakuna. Ama vitu ambavyo kwamba havitangui swala kusudi yake wala sahau yake, basi haikusujudiwa kwenda sijda sahau. Kama kwenda hatua moja au hatua mbili, ukienda hatua moja au hatua mbili haivundi kusudi yake wala sahau yake. Sasa hutokwenda sijda sahau kwa sababu umefanya vile. Kama umeswali ukageuka kidogo kwa kitwa, umefanya jambo la makruh, lakini itakuwa nini? Haivundi swala, sio hata kama kusudi. Sasa hutokwenda sijda sahau kwa sababu ya kufanya jambo hilo. Sasa ya pili katika sababu ya kusahau ni kufanya kitendo ambacho kwamba kusudi yake huvunda swala, sahau yake haivundi swala. Ukifanya kwa kusahau ndio utakuwa na nini? Sujudi sahau. Kama umeongeza nguzo ya kitendo au umezungumza kidogo kwa kusahau. Athalithu, sababu ya tatu, naqlu ruknin, kuinakili nguzo qauliyin ya kimaneno, ila ghairi mahali, kupeleka mahali sio kwa pake. Wewe umesoma surati Fatiha ukarukuu, katika kurukuu ukasoma surati Fatiha tena na rukuu, au ukasoma surati Fatiha katika sijida, au ukasoma surati Fatiha katika tahiyatu, basi itakuwa nini? Umegurisha nguzo baada ya kwa nini si pake, itakuwa umefanya jambo la kusababisha nini? Kwenda kusujudu sijda sawa. Athalith, ya tatu, naklu ruknin qawli, kugurisha nguzo ya kimaneno, ila ghairi mahalihi, ukipeleka mahala ambapo kwamba nini si pake. Arabiu, sababu ya nne, iqa'u ruknin, kuitusha nguzo. Iqa'u rukni, kuitusha nguzo, kuipatisha nguzo, kufanya nguzo, kuleta nguzo, fi'liyin, ya kitendo, mahtimali ziada, pamoja na kutukulika kwamba kile kitendo kifanya au ile nguzo iliyofanya ya ziada. Kwa sababu nguzo ya swala kuna sampuli tatu. Kuna nguzo ya kimaneno, na kuna nguzo ya kimoyo, na kuna nguzo za vitendo. Nguzo ya kimoyo ni moja, ni nia. Nguzo ya kimaneno ni tano, ni takbira, ni al-Fatiha, ni atahiyatu ile ya pili, as-salatu nabii sallallahu alayhi wasallam tahiyatu ya pili, na as-salam. Hizi ndio nguzo za kimaneno. Zilobaki zote nguzo za vitendo, kurukuu, kuitadili, kusujudu. Sasa ukipatisha nguzo ya kitendo pamoja na kutulika ni ziada, basi hapo utakuwa umefanya jambo ambalo kwamba nini la kusujudu sasa. Mathalan, umesujudu wewe, upoinuka katika sijda ukawa na shaka, mimi hii sijda niliyosujudu ya kwanza ya pili, lazima utafanya ya kwanza, utakwenda ya pili, lakini ile ya pili ukifanya hutukuli kama ya tatu. Wewe katika raka hujui hii raka ya kwanza ya pili, utafanya ya kwanza. Sasa wakati ukienda kwa ya pili zaka ya tatu, yani mahtimali ziada. Tufahamiana? Yani kufanya nguzo ambayo kwamba nini, ile nguzo ifanye yaweza kuwa ya zaidi, kwa sababu wakati wote ukifanya shaka katika swala, nimesujudu sijda mbili sijda moja, utafanya ni moja, uongeze tena ya pili. Sasa ile kuongeza ya pili zaka ya tatu ile hutukuliko maziada. Hii raka ishae mimi ni ya nne ni ya tatu, hii utafanya ya tatu. Wakati ukifanya tatu, wakati ukienda ya nne zaka ile ya tano, itakuliko ziada. Sasa wakati ukifanya jambo hilo itakuwa ni sunna wala nini, sujudi sawa. Arabi ya nne, ika ruknin, kuitusha nguzo, fi'liyin, ya kitendo, mahtimali ziada, pamoja na kutilika nini ziada. Kama kutia shaka katika tahiyatu mwisho, mimi nimeswali tatu, nimeswali nne. Katika raka tatu mathalan ukafanya shaka, hii ya tatu ni ya mbili, hapo utafanya nini? Utafanya ikiwa baina ya tatu na mbili utafanya ni mbili. Uko raka ya nne ukafanya shaka, ukahujui wewe ni ya tatu ya nne, utafanya tatu. Sasa wakati ukifanya tatu zaka ya nne, ukiongeza ile zaka ni ya tano.
Sasa hizo ndio sababu nne ambazo kwamba za kusababisha kusujudu sijda sahau, ambapo kwamba ya kwanza ni kuata baadhi moja miongoni mwa baadhi za nini za swala, zile sunna ambazo zinaitwa baadhi swala ambazo tutakuja katika fasli inayofuatia, au kata baadhi ya baadhi, yani ile baadhi moja kata nusu yake au kidogo katika yake. Sababu ya pili ni kutenda kitendo ambacho kwamba huvunda kusudi yake wala haivundi sahau yake. Wakati ukifanya kusahau itakuwa sababu ya kusujudu sijda sahau. Ya tatu ni kugurisha nguzo ya kimaneno ukipeka mahali sio kwa pake. Ya nne ni kufanya kitendo ambacho kwamba chatukulika ziada, kafanya kitendo cha ambacho kwamba izakan zaidi au si zaidi, yani wakati ukifanya shaka, nimerukuu sijarukuu, karukuu, nimesujudu sijasujudu, au hii sija sujudu ya pili ya kwanza, utaifanya kwanza sujudu ya pili, lakini izaka nini ya tatu, na ile rukuu itakuwa nini, itachukulika kwa ya pili, wa hakadha. Faslun, hiki ni kigawanyo. Abadhu salati, abadhi za swala, hizi sunna ambazo zinaitwa abadhi za swala, sab'atu ni saba, kwa sababu swala ni kama kiwiliwili cha mwanadamu. Wanazuoni fananisha kichwa cha mwanadamu ndio sharti za swala, kiwiliwili cha mwanadamu ndio nguzo za swala, viungo vya mwanadamu, mikono nini, hiyo ndio abadhi swala, zile baadhi za nini za swala zile. Nyele, kucha, hizi zaitwa hayatu swala, mapambo ya swala. Sasa mtu ukiwa hana nyele anaishi hana tabu yote. Kenda kanyoa kipara wewe, kanyoa nywele zote kazinyoa wewe, utaishi wala hupungukiwi na kitu. Ndio akatokea zile hayatu swala, ile swala ya haiathiriki sana, itatezewa ile kipara nini mathalan, lakini kiafya na nini tukubaki vile vile. Na ile swala ikosa zile swala za hayat, thawabu zitapungua, lakini swala yenyewe itakuwa pale pale kamili. Wakati mtu akikatwa mikono mathalan, akatwa miguu, ataishi, lakini ataishi kwa tabu tabu. Ndio wakati swala zikikosa hizi abadhi swala, huo ni swala lakini ina tabu tabu. Mtu akikata kichwa kabakishwa kiwiliwili tu, taishi? Ndio swala ikosekana sharti, hakuna swala. Mtu akabakishwa kichwa na viungo, lakini mwili ukachukuliwa, itakuwa swala bila nguzo, itakuwa hakuna swala. Sasa ikikosekana sharti na nguzo, swala hakuna. Ikikosekana baadhi za swala zile sunna, itakuwa swala iko lakini kwa tabu tabu, kama mtu kuishi bila mikono bila miguu. Ikikosekana hayat, basi itakuwa nini? Thawabu tu kidogo zimepungua. Faslun, abadhu salati sab'a, abadhi za swala ni saba. Yani hizi sunna ambazo kwamba ukiwata imesujudu imesuniwa kutoka kusujudu sahau ni saba. Ya kwanza at-tashahhud al-awwal, ile tahiyatu ya kwanza, ile tahiyatu ya kwanza katika abadhi za swala, ukiwata hiyo basi ni sunna na nini? Sujudu sahau. Wa qu'uduna, kile kikao chake, kule kusoma tahiyatu ni katika baadhi za swala, na kile kikao chake katika baadhi za swala. Wassalatu ala nabi sallallahu alaihi wasallam fihi, na kumswalia mtume sallallahu alaihi wasallam katika ile tahiyatu ya kwanza. Wassalatu ala al-ali, na kuwasalia ali zake mtume sallallahu alaihi wasallam fi tashahhud al-akhir, katika tahiyatu ya mwisho. Walkunutu, na kunut. Wa qiyamuhu, na kile kisimamo cha kunut. Wassalatu wassalamu ala nabi sallallahu alaihi wasallam, na kumtakia rehma na amani mtume sallallahu alaihi wasallam, wa ali na ali zake, masahaba zake, fi katika kunut. Sasa hizi ndio nini? Abadhi za swala. Mtu akiwata moja au akiwata baadhi yake ni sunna kwenda sijati as-sahw. Wallahu a'lam.